12 mwezi wa 5 2026. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yohana sura ya 14 aya ya kwanza. Kuzaliwa. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Mama yetu Cecilia Michael Kalanga alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 1976 katika kijiji cha Maua Kibosho kilichopo wilaya ya Moshi Vijijini mkoa wa Kilimanjaro, akiwa mtoto wa kwanza kuzaliwa kati ya watoto saba wa marehemu Michael Leksetu Kalanga. Maisha ya kiroho. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo sura ya 4 aya ya 4. Mama yetu Cecilia Michael Kalanga alikuwa muamini mzuri wa Kanisa Katoliki ambaye alimpenda sana Mungu wake kwa kujitahidi kuishi neno la Mungu ambalo lilikuwa faraja kubwa kwake. Katika kuliishi neno la Mungu, mama yetu Cecilia Michael alibahatika kupata sakramenti zote muhimu za Kanisa Katoliki ambazo ni ubatizo, ambapo alibatizwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1989 katika Kanisa Katoliki la parokia ya Kibosho. Mama yetu alipata komunyo ya kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1990 na sakramenti ya kipaimara tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 1991 katika Kanisa Katoliki parokia ya Kibosho. Elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Mithali sura ya 4 aya 13. Marehemu Cecilia Michael Kalanga alibahatika kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ngosananga Maua Kibosho kuanzia mwaka 1983 na kuhitimu mwaka 1991. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha ufundi Kibosho Singa. Baada ya kuhitimu alienda jijini Dar es Salaam ambako alijiendelezea katika fani yake ya ufundi. Kazi. Na asiyefanya kazi na asile chakula. Wathesalonike 2 sura ya 3 aya ya 10. Mwaka 1997 mama yetu mpendwa alirudi mjini Moshi akitokea Dar es Salaam na kujishughulisha na biashara mbalimbali na ujasiriamali. Ndoa na familia. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Mwanzo sura ya 2 aya 18. Mama yetu Cecilia Michael Kalanga alifunga ndoa takatifu na baba yetu Siegfried Peter Kimario tarehe 5 mwezi wa 11 2005 katika Kanisa Katoliki parokia ya Kristo Mfalme na kujaliwa watoto sita, mmoja wa kiume na watano wa kike. Na katika uzao huo kuna pacha ambaye alitangulia mbele ya haki. Ugonjwa. Mama yetu Cecilia Michael Kalanga alianza kuugua mwaka 2023 na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa KCMC ambako alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa saratani. Alipatiwa rufaa ya kwenda hospitali ya Ocean Road ambako alienda kwa matibabu mwaka 2023 hadi 2025. Baadaye alihamishwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Mwaka 2024 alitibiwa katika hospitali ya Kibosho. Tarehe 2 mwezi wa 5 2026 alizidiwa ghafla na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi kwa Kilimanjaro ambako alipatiwa matibabu. Kifo. Tunasoma katika maandiko matakatifu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ayubu sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya pili. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 5 2026, mama yetu mpendwa Cecilia Michael Kalanga alifikwa na umauti saa 1:20 katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi mkoa wa Kilimanjaro. Wasifu wa mama Cecilia Michael Kalanga. Tutakuenzi mama yetu Cecilia Michael Kalanga kwa ibada, ukarimu pamoja na upendo wako kwa familia yako na jamii yote kwa ujumla. Shukrani. Kwanza tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu kwa zawadi na umri uliomjalia mama yetu Cecilia Michael Kalanga hapo duniani. Sifa na utukufu ni kwako ee Mungu wetu. Pili, padri aliyemhudumia kiroho enzi za uhai wake. Tatu, Mheshimiwa Baba Padri kwa kutuongozea ibada hii ya maziko ya kumsindikiza mama.
Mpendwa Cecilia Michael Kalanga, tunakushukuru sana. Nne, wanajumuiya wa Mtakatifu Ambrose Korongoni Moshi. Tano, pia tunawashukuru madaktari, wauguzi na wataalamu mbalimbali wa afya katika hospitali za Kibosho, St. Joseph KCMC, Muhimbili, Taasisi ya Saratani Ocean Road na Mawenzi kwa jitihada zao za kuokoa uhai wa mama yetu mpendwa Cecilia Michael Kalanga. Sita, tunawashukuru ndugu wa karibu, jamaa, marafiki na majirani kwa kujitoa kwenu, si kwa mchango tu, bali hata muda pia kushirikiana nasi katika msiba huu. Hatuna cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi sana. Saba, tunawashukuru wale wote ambao wameshiriki wakiwemo wanajumuiya, wapambaji, wapiga picha, MC, wapishi, nguvu kazi na waombolezaji wote. Tunasema asante sana na Mungu awabariki kwa kujumuika nasi katika siku hii ya leo ya kumsindikiza mama yetu mpendwa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Raha milele umpee Bwana
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.